Msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni yule mtu ambaye anafikisha ujumbe kwa hadhira. Sanaa zipo za aina nyingi sana. Leo nipo na Angel Nyigu hapa, yeye ni mtaalamu wa kudance eh. Mimi kipindi fulani pia nilikuwa napenda sana kazi hii, lakini leo kuna mambo mengi sana nataka nimuulize yeye anijibu hapa kupitia Bongo FM BNK TV. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Angel, mambo?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Umepoa?
Asante.
Hivi ni dansa lazima awe kavaa nguo fulani hivi nyingi nyingi?
Ah, mimi tu napenda.
Swaga hizo eh?
Yeah.
Kazi zinasemaje lakini?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
Yeah.
Umekuwa ni mtu ambaye unazalisha kila kitu vipya kila siku. Nikisema vitu vipya namaanisha kwamba kuna style zako za kucheza. Nimekuwa nikifuatilia mara kadhaa, kuna style nyingi sana ambazo unazalisha. Ni ngumu kiasi gani lakini pia ni rahisi kiasi gani wewe kama dancer kuzalisha content za kudance kila siku?
Ukiwa unafanya kitu unachokipenda hamna ugumu. So for me haijawahi kuwa ugumu kufanya kitu ninachokipenda.
Okay.
Chochote ninachokifanya na kienjoy na ninataka kufanya. So ugumu haupo, lakini lazima utumie muda, upoteze muda kufikiria, inabidi ujifunze vitu vipya ambavyo vinakuwa changamoto, lakini mwisho wa siku ukiwa na lengo lako lazima litimie.
Lazima tutumie.
Yeah.
Mara ya mwisho nimefanya interview na Chino Kidd akanambia ili mradi ufahamike, ukiachana na dansa tu, ili mradi ufahamike na uende upate hela nyingi zaidi, lazima utoke hapo ulipo kusogea sehemu nyingine. Kwa maana yeye ametoka kwenye kudansa amehamia kwenye muziki. Pengine tunaweza tukamwona Angel siku moja naye akaamua kuswitch kwenye dancing, akapiga dancing na kuimba.
Labda mpaka ambao nitakaposema okay, now dancing imenifikisha pale ninapopataka, lakini mimi nina vitu vingi ambavyo nataka kufanya kwenye dancing na bado sijafikia hata nusu ya vitu ninavyotaka kuvifanya. So ikifika huo muda maybe, lakini mimi I'm not into music that much kwa sababu sidhani kama ni kipaji changu.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wameingia kwenye muziki wakiwa madansa, inawezekana sio vipaji vyao.
Sijui, kila mtu ana lengo lake. For me naona kitu ambacho kitanisumbua, kitaniumiza kichwa sana siwezi kukifanya kwa sababu sijui kuandika muziki. Sijawahi kusifiwa tena na sauti nzuri. Why?
Okay.
Why nianze kuhangaika kwa kitu ambacho siwezi kukifanya?
Mimi nimekuwa ni mfuatiliaji sana wa comment mitandaoni. Nimeona baadhi ya comment nikaa najiuliza hivi hili issue ni kweli? Nikasema nikutana na Angel nitamuuliza. Ni kweli ukaribu na Zuchu umepungua sasa hivi?
No, lakini kwa kuwa labda sijakuwa nimefanya kazi zake kwa muda mrefu zaidi. Na sio muda sana, kama miezi 3 hivi.
Okay.
Yeah.
Nafikiri ukaribu wa Zuchu kwako una faida gani na ukipungua unakupunguzia nini?
Una faida sana. Zuchu ni msanii ambaye ana support sana timu yake, and mimi nimeweza kusafiri na nchi kama Marekani, kama UK. Kuna vitu ambavyo nilikuwa na request mimi kama dancer niweze kufanya mimi kama mimi, na alikuwa ameniwekea urahisi, lakini alikuwa na uwezo wa kuniwekea ugumu. Lakini ni mtu ambaye kufanya naye kazi kwangu mimi si regret. Nime gain vitu vingi sana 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 kufanya naye kazi, and yeah.
Wapo baadhi ya mashabiki zako wanakuwa kama na wasiwasi hivi kwamba sasa hivi inawezekana Angel Nyigu na Zuchu hawana urafiki tena. Yaani wapo kabisa wanasema sio kweli. Nishaenda kukaa siku moja kijiweni ngamba wakaniambia Angel Nyigu na Zuchu hapo karibu. Si unaona ukaribu haupo. Kwa kuondoa hiyo hofu ili na kuliweka sawa, ipoje kwa?
Ukaribu ambao mimi na yeye utabaki ni kama boss na mfanyakazi wake. So ikitokea amenipigia simu, nimeitwa kufanya kazi, I will go.
Okay.
So siku zote mimi na yeye imekuwa ni kazi, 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 and that's it. Utabaki kwa hivyo.
Hivi mtu akikutaka kuna video yake lazima na milioni 100 ngapi?
Milioni hamna, inategemea na ni maongezi, ni kuelewana. Yeah.
Maximum kiwango cha chini kabisa.
Siwezi nikasema vitu gani viwanja, unasemaje mtu kama kiwango chako? Mtu anakuwa anakukadiria bwana huyu, lakini mimi kiwango changu wanasema today price is not tomorrow price.
Price.
So kila siku na upgrade.
Kulingana na unavyokuwa.
Yeah, na upgrade prices zangu.
Sawa.
Yeah.
Narudi kwa Chino, juzi nimefanya naye interview akaniambia ana mpango wa kuzalisha madogo wengi sana waje kwenye kiwanda cha dancing. Pengine haijawahi kuwa fikra zako wewe kukutana naye na kutengeneza kitu kikawa kikubwa zaidi kama dancing club mkatengeneza, wewe unajua una timu yako na yeye na timu yake, pengine mkaungana mkatengeneza kimoja kitu kikubwa ambacho kikaitambulisha nchi.
Kwa nini tuungane? I mean, it's okay kuwa I mean, kuna kitu kimoja, kuna kuungana, yes, okay, tunaweza tukafanya collaboration, it's okay.
Kama wasanii wanaungana na kufanya vitu vingi.
Lakini kuwa kuna territories tofauti tofauti pia ni vizuri, kwa sababu tukiungana then tunafanya kitu kimoja. Lakini Chino akiwa na empire yake, Angel akiwa na empire yake, mtu fulani akiwa na empire yake, it's easy. Kesho nitaenda kujifunza kwa Chino, kesho kutwa nitaenda kwa Angel, kesho kutwa na, sio kwa ubaya, lakini ni vizuri pia kuwa na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu hata mimi pia ninaposafiri nakuwa naingia kwenye classes za watu tofauti tofauti ambao Wanafanya vitu tofauti tofauti. So tunaweza tukakutana tuka collab, lakini bado kila mtu akawa anafanya kazi zake kivyake. So ikitokea tume collab, it's okay.
Niliona kuna kipindi mtoto wa Esma alikuwa ni klabu yako ana dance.
Yeah.
Kiwango chake kimeongezeka sasa hivi itakuwa.
Hajaja class muda mrefu.
Mvivu.
So I don't know what's going on, lakini hajaja muda mrefu. Lakini ni yuko vizuri, ni talented kid. Yeah.
Sawa. Nitajia wasanii wako watatu Bongo ambao unaenjoy sana kufanya nao kazi tumalize.
Ha, wapo wengi nikitaja hapa.
Watatu tu. Najua wapo wengi.
Mi yoyote bwana, simtaji yoyote.
Nisikilize.
Sitaki unitafutie kesi mimi.
Nisikilize. Mimi ninachotaka ni kwamba
Watanzania wataenda kuingeuzia mambo. Mimi yoyote tu sio.
haya, sawa, ambao hujawahi kufanya nao kazi unatamani kufanya nao kazi.
Ambao sijaifanya nao kazi.
Na unatamani sana siku moja ufanye nao kazi. Kiba?
I don't know. I don't know.
Mara ya mwisho Harmonize ilikuwa lini nini?
2019 na ndo mara mwisho tumefanya kazi.
Sasa hivi unatamani tena kufanya naye kazi Konde.
Sasa unanitafuta ubaya. Mimi bwana, mimi sichagui.
Mimi nimekuuliza.
Atakayeniletea pesa, aniletee pesa. Mimi
Yoyote yule.
nitakataa vipi pesa? Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nishawahi kukisikia, kuna mtu alisema kwamba hautokaa usikie hata siku moja. Yo, alafu kasikia S2Kizzy baby. Tunaweza tusisikie yo, alafu tukamuona ANGEL NYIGU pembeni tena.
Chochote kinawezekana. Hii dunia ni ndogo sana. Tunaishi kwenye cycle ndogo sana. So chochote kinawezekana. Yeah.
Anaitwa ANGEL NYIGU, mimi naitwa Dala Mjumba Burudani, mtaalamu wa kudance namna fulani hivi. Na maana mimi japokuwa nimevaa kanzu, jumba hili nilivaa, lakini nimechangamka.
Umechangamka. Kweli.
Natamani siku moja na mimi nijue kudance. Asante, endelea kufuatilia Bongo FM na BMK TV. Karibu.
Asante.